Mimi nina kitu.
Kitu gani hicho tena?
Hii hali inayoendelea humu ndani mimi sipendi. Yaani tangu mdogo wako Mwanakombo afike humu ndani, huonyeshi kufurahishwa na ujio wake kabisa. Eh? Tangu mgeni amekuja wewe ni kununa, kukasirika muda wote, na wakati natakiwa mgeni anapofika nyumbani kwako uonyeshe furaha, upendo. Hivi kama ndugu zako wenyewe huwataki, mimi si nitaonekana ndo ninaye kupampo?
Kuhusu hilo wala usitie shaka kabisa. Mimi kuhusu Mwanakombo nishamalizana kila kitu. Na haya maswala, hebu nisubiri mimi nikirudi. Kutoka huko safari zangu mimi nitakuja tuongee, tutamaliza.
Hapana mume wangu, hiki kitu mimi hakinifurahishi kwa sababu kinanipa wasiwasi.
Sawa?
Kama ndugu zako mwenyewe hali ndo hii, au ndugu zangu utawataka kweli?
Usiwe na wasi mke wangu. Hilo ni swala ambalo lipo chini ya uwezo wangu. Sawa?
Sawa.
Kuwa na siku njema.
Sawa. Wifi, nimekutafuta kote uonekane. Kumbe uko huku.
Naona tu kidogo nijaribu kurekebisha rekebisha mazingira.
Unapenda kujichosha wifi yangu. Sawa.
Wala hata hamna.
Hamna bwana.
Yaani hapa nakusaidia saidia kidogo tu hapa mazingira yawe.
Hapana, na hiyo hali yako unatakiwa upumzike wifi yangu. Umependeza.
Ah! Hey! Ah! Mwanakombo mimi, nitake nini mimi hapa?
Yaani hiyo nguo imekupendeza. Kama nilivyoenda kununua nilikuwa na kuona wewe wifi yangu.
Ulijuaje kama nani? Yaani wewe ulijuaje kama mimi nakuja?
Malaika waliniongoza.
Kwa sababu haiwezekani mimi nguo zinikae, zinipendeze. Alafu pili, kila kazi ninayoifanya wifi yangu hataki niguse. Wewe unafikiri nini kitatokea? Yaani ni burudani tu. Ni mimi tu nishindwe kunawiri hapa. Lakini maisha yangu yashaninyokea.
Na mimi niliolewa kwa ajili gani?
Sasa mimi mwenyewe nashangaa. Yaani wifi nimepata.
Usijali wifi yangu.
Sasa wewe usikonde.
Hapana, wifi, samahani, nilikuwa naomba tuongee. Wifi, hivi kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na kaka yako?
Mula.
Ndiyo, Mula.
Hamna kitu.
Maana nashindwa kuelewa wifi yangu. Tangu ulivyokuja wewe hapa, kaka yako amekuwa ni mtu wa kuonyesha hana furaha, hafurahishwi na ujio wako kabisa. Ni kitu gani kinachoendelea?
Wifi, wewe usiumize kichwa. Yaani wewe kuwa na amani kabisa. Yaani swala la Mula kweli ache. Mula kaka yangu mimi namjua yule. Alianza yeye afu nikafuata mimi. Kwa hiyo yeye analijua mimi na mimi namjua yeye. Sasa nikikwambia hiyo sababu ambayo inamfanya muda wote yeye kazira, mara sijui akakasirika, wewe mwenyewe utashangaa. Maana sio kitu cha kumuumiza mtu mzima. Ni mbuzi. Mbuzi nilioacha kule. Ambapo tena sio kuacha. Nilichukua mmoja. Kuna kipindi nilipiga simu nikaongea naye nikamwambia kuna mbuzi mmoja amejifungua. Hivi amejifungua. Mbuzi mmoja ameleta mtoto. Alipojifungua yule mama wa mbuzi, mimi nikaenda nikamuuza ili walau nipate pesa nicheze mchezo. Si nikapiga simu, hapo ndo nilipoharibu. Kumwambia kaka, yule mbuzi aliyojifungua mamake nimemuuza. Ananiambia mtoto atanyonya wapi? Hiyo ndo sababu mpaka leo kakaangu mimi hataki kunielewa. Oho, wafanya mchezo ni kisa mama hayupo kabaki mtoto. Sasa hiyo kweli ni sababu kweli wifi yangu? Ukiangalia hilo ni jambo kweli mtu mzima anaweza kaka akaumiza kichwa. Ndio maana nakwambia usiumize kichwa.
Yaani wifi, huachi kuongea, ukiongea ni humalizi.
Mimi nilikuwa nakwambia tu ukweli kwa sababu nilivyoona mimi mwenyewe kwamba kakangu mbona anasuasua, mambo sijui hayakae vizuri, mara kafura. Mara kaka ni mbuzi. Huyo ndo kakaangu sasa.
Hapana, wewe maneno hata ya kuishiaje bwana.
Yaani sasa ngoja mimi nimalizie au utamaliza?
Hapana, ngoja tumalizie.
Kweli.
Ngoja niweke hii simu yangu hapa niendelee kufanya kazi. Haya wifi yangu.
Haya, ngoja mimi basi huku ndani niangalie angalie mazingira mengine nipite.
Yaani wewe huko ndani nishamaliza kila kitu, wewe tafuta tu pa kukaa.
Yaani Mula wewe.
Haya wifi. Basi nawe useme unanipenda, kama kukupenda ninavyokupenda, basi nawe useme nakupenda pia.
Aya, usiende mbali. Aya, nitateseka. Aya, ukiniacha.
Ila mimi.
Oh. Oh, Zamida.
Safi. Vipi mwana kashaondoka?
Hajaondoka. Na hawezi kuondoka mpaka unipe sababu za msingi za wewe kutaka aondoke humu ndani.
Hivi mke wangu, unajua kwa nini mpaka leo ndoa iliyotulia?
Hapana, sijajua.
Kama hutambui, acha nikujuze. Unajua Mwana Kombo namjua ni mdogo wangu. Sawa? Yaani ujio wake pia mimi nahisi kama sio mzuri kwetu. Yaani hii amani yetu tunayoiona hii itakuwa sio sawa. Mimi nakupenda sana mke wangu kuliko unavyofikiria wewe. Na ndio maana sitaki mtu yoyote aingilie ndoa yetu. Sitaki mtu yoyote aje avuruge amani yetu. Kwa hiyo huyu mtu aliyekuja hapa ni kidudu mtu. Tukisema tumwachie kama hivi, tunaweza kuja kukaa pabaya. Mwanakombo ni mdogo wangu mimi, nimekuwa naye, namjua tabia zake A to Z. Kwa hiyo tukisema tuendelee kumwachia hapa, tumekwisha. Sijui umenielewa. Kwa kama unaona mimi nanuna kwa sababu bila sababu zozote za msingi, hizo ndio sababu za msingi ninazokuambia. Ili uelewi, ila kuna siku utaelewa kitu gani.
Unajua sikuelewi mtu kumchukia ndugu yake kiasi hiki. Tatizo ni nini? Mtihani huu.
Sikia, fanya maamuzi kama nilivyokuambia mimi hapa.
Nashukuru kaka, nashukuru. Wewe nia yako mimi nikadhalilike, nitaabike, dunia inifunze. Mwanakombo kafulia, kafubaa, ndo nachokitaka.
Mbona maneno kwa mengi sana?
Hamna shida kaka, kuwa na amani.
Hebu punguza tangaza nyingi sana.
Nashukuru, nimekuelewa.
Sawa?
Swala ni mimi kuondoka, hamna shida, dunia itaenda kunifunza.
Maneno ya nini?
Nidhalilike, hamna shida, mimi naondoka.
Toka.
Wifi.
Sitaki maneno mengi.
Hapana, wifi, wifi. Hapana wifi yangu, hapana.
Hey!
Inatosha,
Wifi, naomba
Tosha sasa.
inatosha wifi.
hapana. Hapana wifi yangu, naomba urudi ndani.
Inatosha wifi yangu. Subiri, mimi natakiwa niondoke.
Wifi, nakuomba wifi yangu.
Mimi navunja amani humu ndani.
Naomba kwa heshima yangu mimi.
Mungu huyu, Mungu, Mungu,
Nakuomba wifi yangu, naomba urudi ndani. Nakuomba wifi yangu. Wifi. No.
kaka.
Unanikosea sana. Kwa nini maamuzi yangu mimi hapa? Eh? Sinakuuliza wewe.
Nakuomba mume wangu. Nakuomba. Kwa mara hii tu niruhusu tumpe nafasi ya mwisho. Kama ikitokea akabadilika, basi ataondoka, lakini kwa safari hii naomba tumpe nafasi ya mwisho.
Nakusikiliza. Ila kwenye maamuzi yangu naomba unisikilize na mimi naongea kitu gani. Huyu siye huyu.
Sawa mume wangu.
Utakuja kukumbuka maneno yangu siku moja mwanamke.
Mimi naomba nibebe dhamana yake. Sawa? Kama atabadilika ataondoka. Jamani, kwa nini mnamkaribisha shetani sasa? Wifi.
Ishi, ishi, ishi upate kula. Ishi ili upate kula. Ishi ili upate kula. Ishi, ishi, ishi upate kula. Ishi bwana, upate kula. Ishi, ishi upate kula. Ishi, ishi upate kula. Ishi ili upate kula. Ishi bwana, upate kula. Ishi, ishi upate kula. Ishi, ishi, ishi upate kula. Ishi, Ishi ili upate kula, ishi bwana, upate kula, ishi, ishi upate kula, ishi, ishi. Ah, Aisha, ishi, ishi.
Wifi. Hujalala tu mpaka saa hizi.
Joto joto hivi. Ah, kuna joto. Naona umeamka. Joto kali eh?
Hapana wifi. Sauti, unaimba sauti kubwa sana mpaka kakako anashindwa hata kulala.
Basi hamna shida, nitapunguza kidogo au niimbe kimoyomoyo, yaani nisitoe sauti, niimbe. Siamsikii?
Sawa, hamna shida.
Haya, hamna shida wifi yangu. Kuwa na amani, usiku mwema.
Basi sawa.
Haya wifi yangu.
Kama utaimba kwa chini chini au kama ni kwa kunung'unika sio mbaya, lakini na kuhusu joto ulinisema ndani kuna feni.
Ah, kuna feni.
Unaweza ukatumia.
Ah, sawa, nashukuru sana. Basi ngoja niuvute huo usingizi, ukishakaribia hivi naingia ndani kulala.
Haya wifi, usiku mwema.
Nawe pia. Haya, nakupenda wifi yangu eh. Haya, haya.
Wifi!
Oh.
Hey, Mungu wangu. Wifi, unafanya nini hapo wifi?
Oh, yani huyu bwana mazingira tu hapa kurekebisha.
Huo mti mwenyewe hataki tukate.
Ah, kuna nini kwani?
Wifi acha. Wifi acha, usikate huo mti wa watu.
Wewe
Wifi mwenyewe hataki huo mti uguse, hata kudondoshwa jani chini.
niambie koma.
Wifi, nashukuru tu hapa hamna mtu yote alokuona.
Yaani mimi nimefyekafyeka kule kote mpaka huku nasema nifanye usafi mazingira.
Naomba tu. Wifi, wifi, twende wifi.
Jamani wifi yangu, mimi nasema nikufyekee hapa, niweke mazingira yawe safi, una kazi ya kusema kwamba mwenyewe hataki.
Twende, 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 twende.
Sasa kumbe kiwanja sio chenu.
Mwenyewe alishatupa mipaka kabisa.
Oh.
Ilifika hatua wifi pale, alifikia hatua ya kupigana na mtu nusu ya kumwagana damu kwa ajili ya huo mti ndugu yangu.
Lakini mbona nimefyekafyeka tu hivi hata hapaonyeshi.
Wifi, tutatafuta matatizo. Una twende.
Hata hayo hatajua kabisa. Wallahi nimechoka.
Hivi hapo karibu hapa sasa hivi
Hapa hapa sio karibu wala ni mbali. Tena niambie mdogo wangu.
Dada poa, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Poa za huko mzima, karibu kwetu.
Mzima? Haya mdogo wangu, usijali nitakuja eh. Haya.
Haya.
Vipi?
Yule
Ah, mdogo wangu yule
umaarufu gani huo wifi yangu? Mpaka nakujua jina.
nyota.
Nyota.
Yaani nyota yangu inang'aa sana.
Uje jana. Leo ushakuwa maarufu mpaka watoto kukuzoea hivyo.
Oho.
Na jina kabisa wifi yangu.
Yaani nyota ndugu yangu, mimi nina nyota kali sana inawaka hivi.
Hey. Nyota hiyo vipi ndugu yangu?
Oh. Sasa hutaki au?
Maana ungekuwa lika nao sawa, ningesema labda unacheza nao rede.
Unajua nini?
Ehe.
Yaani mimi mtu akiniona tu anatokea kunipenda. Nyota yangu jinsi ilivyo. Yaani ukiniona tu hivi, basi wanatamani, oh, mwana Kombo mimi natamani nikae naye niishi naye. Nyota.
Yaani hiyo nyota yako wifi yangu naiomba izidi kuwaka, ukiondoka mtaa huu upate hata na mchumba uolewe.
Maana inawaka hivi. Ami, wa nini sasa?
Amu hiyo vipi?
Ah.
Hapo umeharibu bwana.
Wewe hivi unajua kama sasa hivi, hebu nisikilize kwanza. Unajua kama sasa hivi umeshakuwa mtu mzima?
Hamna bwana.
Ah, na wewe uolewe.
Hayo mambo mengine Mungu akipenda, kwa sababu nyota yangu inawaka hivi. Ah, mbona kesho kutwa tu hapo na mimi unashangaa tu wananitunza tu.
Wewe uko mtoni mbali tena.
Yaani wifi. Yule Dasia ndo mmemwambiaje? Sema hamna shida. Ha?
Nafikiri mimi napenda basi.
Najua, unajua hata huu mlima si haba ndugu yangu. Huu mlima. Mlima huu wa moto. Tena
Eh.
wa moto haswa.
Haya warembo, sasa hizi.
Salama za kwako?
Salama kwema.
Kwema.
Vipi Nakia?
Kwema shemeji, za kwako?
Salama, mzima kabisa.
Ah, Mungu anasaidia.
Ah, vipi sasa lile swala langu, mbona kama hivyo? Embu endelea basi kumshawishi yule jamani uzie lile shamba.
Ah, kwa kweli shemeji, kuhusiana na hilo swala, mimi sidhani kama naweza kumshawishi mume wangu.
Sawa. Mnaelekea nyumbani?
Nyumbani.
Ah. Ah.
We
Nani Nakia, samani. Hauwezi kunisaidia hata namba ili tuwasiliane?
Eh? Shemeji, kwa namba? Hapana, kwa namba yangu mimi binafsi siwezi kukupatia.
Sasa hauwezi kunipatia kivipi? Yaani mimi nataka nyie mkiwa wawili huko, mimi nakupigia simu, unaendelea kuongea na jamaa niuzie lile shamba.
Labda kama ungekuwa unahitaji hata ya mume wangu nikutajie.
Sasa namba mimi za mume wako za nini?
Lakini shemeji, si ulisema swala ni kuzungumzia kuhusiana na eneo?
Ni eneo.
Sasa hapo mhusika mkuu ni mume wangu.
Lakini kuna usemi unasema, itikia wito, kataa maneno.
Ni kweli shemeji, lakini kwa hilo utanisamehe tu, lakini namba yangu siwezi kukupatia, labda kama ungekuwa unahitaji namba ya mume wangu.
Da.
Watu wengine bwana.
Mimi nimechoka. Yaani hii ndio ya mwisho.
Wewe karibu.
Hapana. We.
Karibu. Sasa kwani ilikuwa tunaenda kule.
Yaani hapa nimechoka. Mungu wangu.
Wewe hapa itakiwa turudie mara nyingine ya mwisho. Ikaa kesho hatuji bomba yetu.
Hati mara ya mwisho? Ah, uko serious. Hapana. Niambie hujamaanisha. Alafu kwanza hebu subiri.
Bwana, namaanisha kweli.
Hivi yule baba
Yupi?
yule tuliokuwa tunaongea naye pale
Huyo Mwinyi.
ndo anaitwa hivi?
Mwinyi ndio
Mbona kama anakutaka?
anataka mimi.
Wewe muoni tu.
Atajua mwenyewe. Mimi hata simuelewi.
Ah. Sasa atajua mwenyewe kivipi?
Yeye ananitaka. Mimi simtaki.
Wifi? Mbona unaharibu?
Karibu nini tena?
Yule anaonekana na vihela hela huyu.
Eh, za kwake.
Sasa si umkubali tu yaishi.
Ah, wewe.